Msanii wa East Africa Diamond Platnumz toka Tanzania ameweza kuonyesha ukubwa wake kimuziki Afrika nzima. Wimbo yake inazidi kutembea na kutapakaa nchi nzima pamoja na dunia. So ukubwa wa msanii huonekana kutokana na subscribers pamoja na views ya wimbo. So ni vigumu sana msanii kuweza kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 1 kwa siku, lakini Diamond amekuwa akivunja rekodi yake yeye mwenyewe kila wakati ama kila mwaka. Kwa wimbo ya Wa aliweza kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 1 kwa siku moja, ambaye alivunja rekodi Afrika nzima. Tena kwa hii wimbo yake akiwa amemshirikisha Jason Derulo, tumeona akivunja rekodi yake yeye mwenyewe. Na baada ya siku mbili, wimbo yake imeweza kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 3 na zaidi. So ni vigumu sana, na ukiangalia pale kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, tunaona Diamond Platnumz ako na zaidi ya watazamaji, yani subscribers milioni 9. Yeye ndiye msanii wa kipekee Afrika, ukimwacha Burna Boy, amemtupa Burna Boy mbali sana. So yeye ndiye ametangulia na subscribers milioni 9 na anafuatwa na Harmonize na Rayvanny ambaye ako na watazamaji milioni 5 na anafuatwa na Harmonize ambaye ako na watazamaji ama subscribers milioni 4, alafu Burna Boy ambaye ako na milioni 3 na akina Wizkid wakiweza kufuatilia. Now Diamond Platnumz amekuwa the best na anazidi kusonga kadri ya siku zinavyozidi kuenda. Hata siku hizi hafanyi kiki kama kitambo, as in, ni kama muziki wake imeweza kukomaa. Yeye hata akilala tu hivi na aachilie wimbo, wimbo itaenda tu. But wimbo yake ya Komasava tumeiona imefanya maajabu kweli kweli. Kuona mpaka msanii kama Chris Brown kufanya challenge ya wimbo yako sio mchezo, eh? Wasanii na macelebrity wakubwa sana duniani wanafanya challenge ya wimbo ya Diamond. Ukienda India, ukienda China, ukienda Spain, ukienda wapi, yani kimataifa Diamond Platnumz amekuwa ni msanii mkubwa sana ambayo watu wengi wamemshangaa sana, na anazidi kusonga. Na siku hizi tunaona hajaweka ukubwa wake sana kwa wasanii wake ambao amesign, kwa sababu aliwahi sign wasanii na akawapatia nguvu sana kama Rayvanny pamoja na Diamond, pamoja na Harmonize ambayo walikuja kumdisappoint at the last minute. So nimeona msanii kama hao wenye ameweka majuzi hajawapatia uzito mkubwa sana kulingana na venye alikuwa anapatia kina Harmonize pamoja na Diamond. Wewe mwenyewe unaonaje kuhusu wimbo ya Rayvanny wakiwa na Harmonize versus wimbo ya Diamond ya Komasava? Okay, unaweza niachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.